Hii ni ripoti ya Ayo TV kutokea katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, ambapo katika hali ya kushangaza vijana wa bodaboda wameamua kumzika rafiki yao kwa kutumia mikono na miguu kwa ajili tu wanaonyesha upendo na kutaka kutumia kifaa chochote kwa ajili ya kumzikia. Na siku ya jana ilitokea ajali maeneo ya Mwasenga hapa mkoani Kigoma ikihusisha pikipiki ambazo zilikuwa katika msafara wa harusi. Ilisababisha kifo cha kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Mohamed Ali ambapo alipoteza maisha. Leo mazishi yanafanyika hapa katika makaburi ya Buhanda ambapo vijana wengi wamejitokeza, hususan vijana ambao walikuwa wakifanya nao kazi katika masuala ya kuendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Sasa hivi nyuma yangu ni kazi ambayo inaendelea ya kumstiri mwenzao, na kwa upendo na namna ambavyo wameamua wao, wameamua kuzika kwa kutumia mikono. Nataka nizungumze na baadhi ya vijana ambao wao wameamua kuzika kwa kutumia mkono na miguu, lakini pia nitazungumza na shehe ambaye atazungumzia kuhusiana na hili. Kidini inaruhusiwa?
Nana koleo, ane koleo nani? Alof wewe hapa hatutaki koleo ujue. Hatutaki koleo, ni mikono. Yaani hapa ni kufukia kwa mikono. Kwa mikono.
Koleo hatuhitaji. Koleo ni mikono yetu. Koleo ni mikono yetu. Ah, hatuhitaji koleo. Okay, blaza mkono.
Udongo.
Chukua udongo kidogo blaza urusha.
Blaza hujarusha ni jamaa.
Bana, tumeamua kwa sababu ni mtu mmoja ambaye kwa sisi alikuwa ni muhimu sana katika upande wa vijana. Ujana alikuwa ni mtu mmoja pisi sana yani. Na yani hapa maana tumekuja sana makoleo, lakini tumeamua kuficha kwa sababu hatuwezi, akizika makoleo wengine watakosa. Tumeamua kila mtu azike na kwa kudra anavyoweza yeye kama yeye. Tumefanikiwa kuzika kwa mikono na ni safi. Tunashukuru Mungu sana, tumemzika salama salimini ndugu yetu Mudi.
Sisi tumeamua hivi kwa kuwa yeye mshikaji rafiki yetu kipenzi sana, afu ni blaza wetu anatukubali sana. Umeona? Kila weekend alikuwa anatuwekea dundo, sisi tunajiachia. Ya tumeamua hivi, hatutaki kutumia makoleo kutokana nini? Ustaarabu wa blaza alivyokuwa anafanya nini? Anatuheshimu sisi kama wadogo zake.
Sili salama. Oa Mungu amlinde, amrehemu, afikie peponi hata kama alikuwa na maisha aje. Oa baza, Mungu amlinde miaka asije akapata tatizo lolote huko. Mungu mstiri kwa amani, tunaongea sisi kama wadogo zake. Tumebaki tuna huzuni kibao, ila imetubidi iwe hivyo. Mungu asante, mstiri mude mweu.
Hii tunasema sio kwa mmoja au kwa wawili au kwa watatu. Hii ni kawaida yetu si kama vijana, aina hasa vijana bodaboda. Ushirikiano wetu ndio huo katika mazishi. Ni lazima hasa tutumie hata mikono kama vile jinsi unavyoona, sawa. Na kama sisi wengine hapa wengi tumetoka mbali. Wengine tumetoka Mwanga, wengine tumetoka Ujiji, kuja kumstiri ndugu yetu au jamaa yetu. Kifupi tumeishi naye vizuri, ni mwenzetu na ndugu yetu ni ndugu yetu.
Kwa sasa hivi nataka nizungumze na shehe aweze kutoa ufafanuzi kuhusiana na hili ambalo kijana akifariki hususan kwa mabodaboda. Imekuwa hapa ni moja ya tamaduni kwa baadhi ya madereva bodaboda, mwenzao akifariki basi hawatumii makoleo au majembe kwa kumstiri mwenzao.
Kidini inaruhusiwa? Shehe huyu hapa anafafanua.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi ninaitwa Rashid Mahmud Baliha. Nimeulizwa kunako kuzika mazishi haya kwa kutumia mikono, je, ni halali? Mazishi hayachagui unavyozika. Kinachohitajika ni kuzika udongo uishe na uje kaburini, ili mradi udongo utoke mahali powekwa na uende alipolazwa maiti. Kwa hiyo kuzika kwa koleo na kuzika kwa mikono kote ni sawasawa tu.
Kutoka katika hapa makaburi ya Buhanda ambapo anastiliwa rafiki huyu ambaye anaitwa Muhammad Ali ambaye alipata ajali hapo jana kihusishwa na bodaboda. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV Kigoma.